Akawa anazungumza kwamba yeye ni kama daraja ya watu wengi sana kwenye comedy. Akatolea mfano, amewasaidia vijana wengi sana, na wewe ni mmoja kati ya chache zako ambazo zimevujishwa mbele ya watu pia kwenye media. Ulikuwa unaomba msaidie kuandika, yaani wewe ulikuwa unamuomba msaada wa jokes zake na nini na nini. Kwa hiyo ulichokifanya ni kitu kikubwa. Auhisi kama alichokifanya leo Saidi kinaweza kikashusha thamani ya brand yako ambayo umeitengeneza leo ambayo tunaiona hapa?
Hapana, kama nilivyosema hapo awali kwamba mimi jokes zangu nyingi na create nikiwa na AI, ChatGPT. Ndo rafiki yangu mkubwa kwa sasa. Natoa idea, tuna discuss naye, tunatengeneza script nzuri kabisa. Kwa hiyo kama Saidi ni ChatGPT, labda anaweza kawa amenisaidia. Ila tofauti na hapo, na nia sasa ya mimi kuonyesha hivyo ChatGPT ndo hizo skills sasa inabidi tuwafundishe watoto kama hivyo kuanzia miaka 8 mpaka 17. Kwa hiyo nadhani nimemaliza swali vizuri.
Au hisi kuna namna yote imeharibu brand yako? Kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao naamini uwezo wako. Naamini Leonardo kwenye industry, kwenye uchekeshaji wa yani ile inaitwaje ile stand up comedy.
Stand up.
You are king. Yani no doubt.
Nashukuru sana.
Watu wengi tunajua. Lakini hiyo sasa mpaka hadi sauti pia tumesikilizishwa. Hauhisi kuna namna yoyote ambayo inaweza ikadistract brand yako ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu sana?
Hapana, kwa sababu ile interview ni ya promotion ya show. Kule unafahamu waga tunatumia silaha zote ili show iende. Kwa hiyo naomba turudi kwenye swala la msingi.
Leonardo,
Unaona alichokizungumza anastahili.
Kwa hiyo anavyoona, unajua kila mtu ana mtazamo wake. Ila kiuhalisia hapana, kiukweli. Yeah.
Na unahisi kuanzia leo huwezi pia hata kushare baadhi labda ya jokes na comedian wenzako kwa kuhofia labda,
Alafu hiyo clip sijazisikia mimi. Bado sijasikia.
yaani ungekuwa umesikia ungekuwa umepata mwanga.
Yeah. Nipo busy sana na masuala ya msingi, kwa hiyo mtanisamehe sana kidogo.
Kwa kukumbusha tu, alikuwa anakumbushia ulimuomba joke ya nyumba ni choo, kama sio nyumba ni choo, something like kama choo na nyumba, kitu kama hivyo, alikuwa anaomba kuandikia
Nyumba ni choo.
Hiyo aliomba sio JOHMaster, ilikuwa huyu.
joke vizuri. Huyu ndo aliomba. Huyu aliomba huyu JOHMaster, yeye alikuwa na alinani voice nyingine, sio alikuwa anaomba nini?
Okay.
Huyu nyumba ni choo kama sio kosea.
Ya, kiukweli kabisa Said Saidi ni mmoja ya comedians wazuri sana.
Saidi hapo.
Sana kiukweli, na ukiwa na idea yako kimpelekea kuongeza ni rahisi sana. Ni mzuri. Ila kusema kwamba sijui bila nini nini hapana. Watu wote si mnaona ndugu zangu. Hata nyie mnafahamu.
Leonardo, nataka nipate take yako kwenye hili.
Ndio.
Tumezungumza mengi kuhusu Lenis Leonardo. Hivi karibuni kulikuwa na trend ya makomedian anapoibua msemo fulani, wanakuwa na ile kama kule kushindania, yani kwamba mimi nimeufanya huu, yani nimeufanya huu. Lakini wewe tumeona kwa mfano kama una dibili nini zile, hakuna yote anayekuja kupinga pinga hapo bana, hii ni na mimi nilikuwepo. Ile kugombania msemo ina maana gani hasa?
Yeah.
Comedian wanaishua idea au ni nini sasa? Hebu ielezee hii kitu.
Game la inabidi lichangamke kwa sababu comedy ni tasnia ambayo inakuwa kwa kasi sana, nadhani zaidi ya muziki sasa hivi. Kwa hiyo vibifu bifu vya hivyo vinakuja, misemo nini, lakini mimi misemo yangu sigombani kwa sababu kwanza imekaa kielimu elimu D2 eh. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kwamba sasa hapo naingiliaje hapa ma D2 manini kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Yaani mambo ya hesabu hesabu. Kwa hata ukitaka hivi kidogo inakuwa ngumu kuna nini.